Unapenda kweli? Basi ujumbe ni wako huu unakuja. Sema amen. Tufungue kitabu cha Samueli. Samueli mlango wa pili, Samueli wa pili mlango ule wa 6 kuanzia mstari wa 3. Kama msomaji angekuwa mzuri atusomee tena vizuri sana.
Nitasoma kwa uwezo wa Mtakatifu.
Ubarikiwe na kijana.
Kitabu ni Samueli wa pili mlango wa 6 mstari wa 3 unasema hivi.
Semaje?
Wakaliweka sanduku la Mungu juu ya gari jipya, wakalitoa katika nyumba ya Abinadabu.
Ndio.
Wakalitoa katika nyumba ya Abinadabu iliyoko kilimani.
Ndio.
Nao Uza na Ahio wana wa Abinadabu wakaliendesha lile gari jipya.
Wakaliendesha, endelea.
Wakalitoa katika nyumba ya Abinadabu iliyoko kilimani pamoja na sanduku la Bwana. Na huyo Ahio akatangulia mbele ya sanduku. Daudi na nyumba yote ya Israeli wakacheza mbele za Bwana kwa nguvu zao zote, kwa nyimbo na kwa vinubi na kwa vinanda na kwa matari na kwa kayamba na kwa mataozi.
Endelea.
Hata walipofika kwa uga ya Nakoni, Uza akalinyoshea mkono sanduku la Mungu, akalikamata, kwa maana wale ng'ombe walikungwaa.
Walikungwaa, ndio.
Ndipo hasira ya Bwana ikawaka juu ya Uza, naye Mungu akampiga huko kwa kosa lake, hata akafa pale pale penye sanduku la Mungu.
Ndio.
Daudi akaona uchungu kwa kuwa Bwana amemfurikia Uza, akapaita mahali pale Perez Uza hata leo. Naye Daudi akamwogopa Bwana siku ile, akasema, Litanijiaje sanduku la Bwana?
Semaje?
Basi Daudi nitarudia hapo. Basi Daudi hakutaka kulileta sanduku la Bwana kwake mjini mwa Daudi, ila Daudi akalihamisha nyumbani kwa Obedi Edomu Mgiti. Sanduku la Bwana akalitia katika nyumba ya Obedi Edomu Mgiti muda wa miezi 3, naye Bwana akambarikia Obedi Edomu na nyumba yake yote. Kisha Mfalme Daudi akawaambia ya kwamba Bwana ameibariki nyumba ya Obedi Edomu na vitu vyote alivyo navyo kwa ajili ya sanduku la Mungu. Daudi akaenda akalileta sanduku la Mungu toka nyumba ya Obedi Edomu mpaka mji wa Daudi kwa shangwe.
Amen. Simia hapo, Mungu akubariki sana. Piga Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba kulikuwa na mtu anaitwa Uza na Ahio. Hawa walikuwa ni watoto wa Abinadabu. Bwana asifiwe sana. Na Abinadabu alikuwako na sanduku la agano ambalo sanduku la Mungu walikuwa wanaliita Naam. Bwana asifiwe sana. Na sanduku hili lilikuwa ndani ya nyumba na lilihitajika litoke hapo liende katika mji wa Daudi. Maandiko yanasema ya kwamba Ahio ni mtoto wa Abinadabu ambayo ndio alitangulia mbele katika sanduku la Mungu. Walipokuwa mbele, huyu ndugu yake ambaye ni Uza akawa yuko pale. Walikuwa wanatumia yale magari kama vile yale ya farasi wanatumia. Sasa wale walikuwa ni ng'ombe. Bwana asifiwe sana. Kwa ni ng'ombe walikuwa wanatembea. Lakini maandiko yanasema ya kwamba wakati walipokuwa wanatembea, ng'ombe akajikwaa, lile sanduku la agano likatingishika, au kwa lugha nyingine likayumbayumba. Uza akaona ya kwamba litaanguka lile sanduku, akalinyoshea mkono kutaka kulizuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kulingana na agano la sanduku la Mungu lilikuwa haliguswi na watu hivi hivi. Haleluya.
Amen.
Lilikuwa na sheria, lilikuwa na masharti. Sasa wakati alipoona ya kwamba linayumbayumba kama na kana kwamba litaanguka, akanyosha mkono kulitetea, lakini Mungu akakasirika. Maandiko yanasema na Mungu akampiga na akamuua, akafa mahali ambapo sanduku lake lilikuwepo. Bwana asifiwe sana. Akaanguka pale. Lakini Daudi naye kwa sababu alikuwa ni rafiki yake, Uza alikuwa ni Rafiki yake alipoangalia kile kilichotendeka hakufurahikia. Maandiko yanasema ya kwamba alikasirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikasirika sana. Nitaenda kwa haraka. Ina mafundisho mengi sana lakini nitaenda tu kwa details kwa haraka haraka tukiendelea mbele. Akalia. Kumbuka kwamba limetoka kilimani kwa Abinadabu na linaenda mjini na linaenda kwa Daudi mjini, na haya mambo yalifanyika katikati ya safari. Ikakaa sasa kama Mungu ameua Uza kwa njia hii, nikienda nalo mjini ile sanduku sitanimaliza na mimi. Bwana asifiwe sana. Ukisoma pale chini akasema akamwita Obedi Edomu ili ya kwamba alihamishe lile sanduku, badala liende mahali alikuwa anataka, akalihamisha liende kwa Obedi Edomu kwa nyumba yake. Bwana asifiwe sana. Ili akalihifadhi pale. Bwana Yesu asifiwe. Mungu bariki na kuinue na unabii wako ndani ya miezi mitatu, isicheleweshe unabii wako katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema mstari wa 6. Hebu soma inasemaje? Mstari wa 6.
Hata walipofika kwa uga ya Nakoni,